Inaita kanuni ya acha, ambatana na kuwa mmoja. Wengi mnafahamu ili andiko, kanuni ya acha, ambatana na kuwa mwili mmoja au na kuwa mmoja. Tunaita Kiingereza, this is a principle of departing, clinging and becoming one. The principle of departing, clinging and becoming one. Kanuni ya kuacha, ambatana na kuwa mmoja. Mwanzo 2:23-24, maandiko yanasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu au nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Na ndiyo jambo ambalo Bishop alikuwa anazungumza, wanawake wametoka katika ubavu wa mwanamume. Mstari wa 24 ndio kiini changu. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nafahamu mara nyingi kwenye mafundisho ya Biblia watu wengi wakifundisha wanazungumza jinsi ambavyo kwenye ndoa wote tunawaacha, lakini mimi naomba nizungumze kama Biblia inavyosema, mwanamume atamwacha, atawaacha wazazi wake. Biblia haijazungumza chochote kuhusu mwanamke kuacha. Anasema yule mwanamume atakavyomuacha mke wake au wazazi wake, ataambatana na nani? Na mke wake. Sasa utaona kwenye huu mstari kuna kanuni hii moja katika vipengele vyote. Maandiko yanasema mwanamume atamuacha, maana yake kanuni ya depart, lazima kuacha. Alafu ataambatana, clinging, lazima kuambatana kuwepo, na ataambatana na nani? Na mke wake. Alafu ya tatu ambayo inakamilisha ni to become one, kuwa mtu mmoja, kuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa utakuja kuelewa kwa sababu hii ni kanuni, maana yake haiwezekani mkaweza kuwa mmoja kama hamna aliyeacha kwao. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani, it is impossible. Haiwezekani ndoa yenu ikafanikiwa wote mkaishi kama mke na mume wakati mwanamume ameshindwa kutoka kwao, ameshindwa kudepart. Naomba niwaambie kwa wale waliosafiri either mabasi au ndege, haiwezekani ukaenda kwenye kituo cha Magufuli ukawepo bado kituoni na wakati huo umeondoka. Haiwezekani. Yaani lazima uondoke kwenye kile kituo alafu tunasema umefika. Yaani haiwezekani ukawa kituoni na ukawa kwenye safari at the same time. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye ndoa zetu kuna watu yuko Magufuli na hapo hapo anataka awe Kibaha, na hapo hapo anataka awe Chalinze, na hapo hapo anataka awe amefika. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani. Lazima, haiwezekani mkawa mwili mmoja kama mmoja haja depart, hajaondoka huko kwao. Haiwezekani. Na haiwezekani mka cling, mkaambatana wakati mmoja hajaondoka kwa watu wa Mungu. Kuambatana maana yake nini? Kuambatana maana yake you think alike, mnawaza vya kufanana, mnaamua vya kufanana, mnanena vya kufanana. Hivi mmeshawahi kugundua mara nyingi watu walioana wakikaaga muda mrefu, watu wengine wao wanasema mmeanza kufanana. Mshakusikia hiyo sentence eh? Mmeshaanza kufanya nini? Kufanana. Utakuja kugundua kwenye saikolojia tunasema sio tu kufanana kwa sura, utakuja kugundua kuna bondi ya marriage ikiwa strong, kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho ambavyo you can't believe. Kuna mara nyingine mnaweza kuwa bondi yenu ni kubwa, akiumwa mmoja anaumwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Unashangaa mmoja anaumwa, mwingine anaumwa. Na ndio maana watu wengi waliopendana muda mrefu sana sana, utakuja kugundua hata mmoja akifariki, mara nyingine mwingine afanye nini? Hakai. Bwana asifiwe. Ila ndoa zetu zimekosa hii principle. Anafariki mmoja, mmoja ndo ananenepa. Ananawiri. Kuna wajane wana enjoy, kuna wajane wana furaha, nakwambia, kwa sababu kimeo kimetoka. Mimi nakwambia acha kabisa. Hizi ndo principle ya kwanza. Haiwezekani ukaumia mwenzako ameondoka kama hauja depart na hauja clean. Lazima iwe muwe mwili mmoja. Na maandiko yanavyosema mnavyokuwa mwili mmoja, naomba nikwambie kuna vitu vingi. Unafahamu mara nyingine kuna discussion nyingine tunaulizwaga kwenye ma TV na kwenye maredio huku kuhusu ndoa. Unajua sasa ni kwa sababu ya uchanga wa watu. Mtu anauliza ni vitu gani natakiwa kumshirikisha mke wangu? Naomba nikwambie, mkisha kuwa mwili mmoja hivi, naomba nikwambie hivi, hakuna kitu ambacho kidole gumba kitafanya kisigino kisigundue. Maumivu yatakuwa ya mwili mmoja. Haiwezekani maumivu ya mguu Mwili upande mwingine wa mwili ukasema haya ni ya kwako, si hayatuhusu. Kwa nini? Mwili umekuwa ni mmoja. Ukiona una struggle kumshirikisha mwenzako kitu, maana yake kuna mchakato wa kuwa mmoja haujakamilika. Bwana asifiwe. Kuna wapendwa tuko hapa tumeoana, lakini mume ana kiwanja, mke hajui. Na wengine ni kwa sababu tumeitwa tu hapa wote, lakini kwenye maisha yetu ya kawaida hata kumjua mwenzako aliko ni ngumu. Kitu una uhakika nacho ni kwa sababu tu yuko hai. Ndio una uhakika kwamba huyu yupo. Kwa sababu hajanipigia amepata ajali, basi huyu mtu yupo. Yaani unamfahamu yupo kwa imani. Lakini kiuhalisi hujui mume wako ameenda wapi, hujui anasafiri lini, hujui. Anakuambia tu kesho mimi naondoka. Unaenda wapi? Nitakwambia kesho.